Sasa naongea Kiswahili, nataka niwajulishe sisi vijana wa Kunaso leo tumekaa pamoja, tumekaa chini, tukafanya maoni zetu zote pamoja, tukawasiliana, tukakuwa na chairman, vice chairman, secretary, vice secretary, treasury, vice treasury. Na tumeamua ya kuwa sisi vijana hapa tukue na kura zetu ikue hapa Garissa, tusipeleke makura zetu mahali zingine. Wale makura zao wanapeleka kutoka Garissa wanapeleka Ijara ama Dadaab ama mahali zingine, wawache. Tumekubaliana ya kuwa kura zetu ikue hapa Garissa. Ndio muhimu tupate watu wetu ambao wanasimamia kura, ndio tupate hapa Garissa. Tusiende mahali zingine tuwapatie watu wengine kura. Kama nyumbani kwako ni hapa Garissa na wewe unaenda mahali ingine kuwapatia watu kura, si mzuri kwako. Hata wakati unatafuta bursary, for example, wakati unatafuta bursary, watu wanakuuliza hiyo kura yako umepiga wapi? Sasa wewe unasema nimepiga kura Ijara, for example. Sasa naye huyu mtu ni mtu wa Garissa, atakupatia bursary aje? So ku avoid haya maneno, tunataka kura zenu ikue hapa. Ndio sasa kuna kura hapo watu hakuna. So sasa kuna kura zinakuja tarehe 29 ambao tunataka police stations hiyo ambayo tupige kura, tujaze watu, tupate kura for example like 300 500 kura hapo. Ni new police station ambayo imeletwa saizi. Two police stations. Hizo two police stations tunataka ikue na watu wengi, for example more than 500. So nawaomba kama mimi chairman tuende tukate hiyo siku kura. Sasa ya pili naongea kuhusu ile shida tuko nayo hapo Kunaso. Shida kwanza, wazee walisema tuko na shida ya maji, shida ya barabara, shida ya stima, shida ya hospitali. Hizo zote zinaenda kwa hiyo message tunatuma kwa governor. Naanzia na senator kwanza. Senator Abdul, kama unasikia hiyo maneno, malalamishi yote ambayo leo watu wa Kunaso walisema, wewe ndo mkubwa hapa Garissa, Garissa County. Wewe ndo masuli ambaye inatakikana ukue unaangalia hao watu malalamishi yao. Ni mzuri uwasaidie, usikize watu ambayo wamekupatia kura. Hiyo malalamishi yote wanasema kutoka county inaenda kwako. So tunakuomba kama umesikia haya maneno vile wazee wanasema na vijana wanasema, angalia kwa kando. Ya pili, governor. Governor, unajua Garissa kuna mahali mengi, lakini hapa kwetu Bula Mzuri hasa hukuangi na kitu chochote. Hakuna kitu tunaweza sema Nadhif ametufanyia hapa Kunaso ama Bula Mzuri. Tukiangalia Garissa County, mahali zingine zote unampata, ukifungua mahali hapo mradi, mradi nyingine, mradi nyingine, ukiwatengenezea watu vitu mingi, lakini hasa sisi hakuna kitu ambaye tunaweza sema umetufanyia. Sasa tunakuomba hizi zote malalamishi ambayo wazee walisema, kama umesikiza na obvious unaelewa hiyo lugha zetu vizuri, uangalie wazee, ukae na sisi, ututengenezee hiyo maneno yote wazee walisema. Ya tatu, naenda kwa MCA. MCA vile wazee walisema, MCA hapa kwetu ni bure, kama mtu ambaye amekufa hata hatujui.
Marehemu, marehemu, marehemu.
MCA, Hao watu wako malalamishi vile unasikia,
Ni marehemu sasa. Tunajua amekufa huyo.
Ndio ufanyie vile sisi tunataka. Ya mwisho nasema kwa national government, MP Major Dekow. Major Dekow, shida yote ambayo sisi tuko nazo hapa, the main problem inakuja kutoka kwako. Sisi ile shida tuko nazo hasa, hasa, hasa watu wa Kunaso, malalamishi wote inaenda kwako. Tunasikia police stations ya hapa juu, wewe ndio ulikataa. Tulikuwa tunataka shule, wewe ndio ulisimamia mbele yetu ukakataa hiyo shule.
Tulikuwa tunataka hospitali. Hospitali vile wazee walisema, wakaenda kila mahali walitafuta maneno, hata NGOs walitafuta, wewe umesimamia ukakataa. So tunaomba Meja Dekow uache hiyo siasa uko nazo kwetu, uangalie wazee na masiasa zingine uache, na ya ukabila, vitu zote ambayo uko nazo tunakuomba uache kabisa. Asanteni, asanteni.